Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Ndugu zangu, tunaendelea tena na mfululizo wa darsa zetu za lugha ya Kiarabu. Bado tumo ndani ya darsa ya sita. Tulianza na malengo ya darsa hii, tukaja na ufafanuzi wa mwalimu namna atakavyoweza kumfafanulia mwanafunzi japo kwa uchache, ili aweze kulipata somo hili la sita. Leo ikiwa ni nukta ya 28 au sehemu ya 28 kama sijasahau, sehemu ya 29 itakuwa ni maana ya darsa hii ya sita, sehemu ya 29, maana ya darsa hii ya sita, kwa maana tarjama na tafsiri ya ibara zilizokuja kwenye hiwar na majibizano ya darsa hii. Utanifuatishia. Ad-darsu sadisu, yaqulu sahibu alkitab, ad-darsu sadisu, ad-darsu sadisu, ad-darsu sadisu, hadhihi, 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 somo la sita. Hadhihi, hadhihi maana yake hiki au hii au hili au huyu, nategemea na yule musharun ilaihi anayashiriwa. Hadhihi, hadha ibn Hamidin wa hadhihi bintu Yasirin, hadha ibn Hamidin wa hadhihi bintu Yasirin, hadha ibn Hamidin wa hadhihi bintu Yasirin. Huyu ni mtoto wa Hamid na huyu ni mtoto wa Yasir. Hadha ibn Hamidin, huyu ni mtoto wa kiume wa Hamid. Wa hadhihi bintu Yasirin, na huyu ni mtoto wa kike wa Yasir. Ibnu Hamidin jalisun wa bintu Yasirin waqifatun. Ibnu Hamidin jalisun wa bintu Yasirin waqifatun. Ibnu Hamidin jalisun wa bintu Yasirin waqifatun. Mtoto wa kiume wa Hamid ni mwenye kukaa na binti wa Yasiri, mtoto wa kike wa Yasiri ni mwenye kusimama. Sikiliza vizuri tarjama. Ibnu Hamidin jalisun, mtoto wa kiume wa Hamid ni mwenye kukaa. Wa bintu Yasirin waqifatun, na mtoto wa kike wa Yasiri ni mwenye kusimama. Man hadhihi, ni nani huyu? Man hadhihi, ni nani huyu? Man hadhihi, nani huyu? Hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni dada wa injinia. Hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni dada wa injinia. Hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni dada wa injinia, kwa maana ya mkandarasi. Ahiya aidan muhandisatun, ahiya aidan muhandisatun, ahiya aidan muhandisatun, je, yeye pia ni injinia? Ahiya aidan muhandisatun, je, yeye pia ni injinia? Undhur alfarqa baina almuhandis walmuhandisa. Angalia tofauti iliyopo kati ya almuhandis na kati ya almuhandisa. Muhandisa mwisho kuna taa marbuta kuonyesha ni sifa, ni neno ambalo limebeba sifa ya kike, na almuhandis hakuna taa marbuta kuonyesha ni jina ambalo limebeba sifa ya kiume. Ahiya aidan muhandisatun, je, yeye pia ni injinia? La, hapana. Hiya tabibatun, yeye ni daktari wa kike. La, unatulia kidogo, kuna fasil kilichokuja baada ya la. Katika kitabu chako kuna kitu kimekaa kama kijiwau kilichoinamia kwa chini. La, hapana, hiyo inaitwa fasilu, ni koma, kipambanuzi baina ya hayo maneno. La, kituo kidogo, fasilun, kipambanuzi, fasilun. Kwa hiyo la hiya tabibatun, hapana, yeye ni daktari wa kike. La, hapana, hiya tabibatun, yeye ni daktari wa kike, kwa maana anakanusha yeye sio muhandisa, yeye ni tabiba. Sayaratu man hadhihi, ni gari la nani hili, au ni gari ya nani hii? Sayaratu man, tuondosha pale tanwini, sio sayaratun man, la, sayaratu man, sayaratu man, sayaratu man, gari ya nani? Hadhihi, hii. Hadhihi sayaratu lmudiri, hadhihi sayaratu lmudiri, hii ni gari ya mudiri. Hadhihi sayaratu lmudiri, hii ni gari ya mudiri. Hadhihi sayaratu lmudiri, hili ni gari la mudiri. Director. Ma hadha, maarufu eh? Ma hadha, afwan, ma hadhihi, nini hiki? Ma hadhihi, nini hiki? Ma hadhihi, nini hiki? Hadhihi mikwatun, hii ni pasi. Hadhihi mikwatun, hii ni pasi. Hadhihi mikwatun, hii ni pasi. Mara nyingi katika lugha ya Kiarabu maneno haya yaliyoishiwa na taa marbuta Unaposimama unatakiwa usimamie kwa ha usakin, sakina, ha iliyokuwa na sukuni mwisho. Mikwa, sayara, muhandisa, no, waqifa. Unatakiwa usimamie kwa ha yenye sukuni, lakini sisi tunamalizia mpaka mwisho kwa sababu tunajichunga katika kuzifuatishia irabu ya maneno haya ili tujue kuna kitu gani kimesababisha mpaka maneno yanaishiwa hivi. Kwa hiyo hadhihi mikwatun, hadhihi mikwatun, hadhihi mikwatun. Pia ukisema hadhihi mikwa, hadhihi mikwa, hadhihi mikwa pia ni sawa, ni pasi. Liman hadhihi, ya nani hii? Hadhihi li Khalid, hadhihi li Khalid, hadhihi li Khalid. Liman hadhihi, ya nani hii? Hadhihi li Khalid, hii ni ya Khalid. Adarajatu Anasin hadhihi, je, ni baiskeli ya Anasi hii? Adarajatu Anasin hadhihi, kuna maneno manne hapo. Kuna a ya hamza istifham, na kuna daraja ya pili mudhaf, na kuna anasin ya tatu mudhafu ilayhi, na kuna hadhihi ambayo ni ismu ishara, ndio moja katika malengo yetu ya darsa. Kwa hiyo adarajatu anasin hadhihi, je, ni baskeli ya Anasi hii? Adarajatu anasi hadhihi, adarajatu anasin hadhihi, adarajatu anasin hadhihi, adarajatu adarajatu a adarajatu a adarajatu anasin hadhihi, adarajatu anasin hadhihi, adarajatu anasin hadhihi. Je, ni baskeli ya Anasi hii? La, hapana. Hadhihi darajatu Ammarin, hii ni baiskeli ya Ammar. Hadhihi jadidatun, hii ni mpya. Wa darajatu Anasin qadimatun, na baiskeli ya Anas ni ya zamani. La, hapana. Hadhihi darajatu Ammarin, hii ni baiskeli ya Ammar. Hadhihi jadidatun, hii ni mpya. Wa darajatu Anasin qadimatun, na baiskeli ya Anas ni ya zamani. La, hapana. Hadhihi darajatu Ammarin, hii ni baiskeli ya Ammar. Hadhihi jadidatun, hii ni mpya. Wa darajatu Anasin qadimatun, na baiskeli ya Anas ni ya zamani. Hadhihi saatu Aliyin, hii ni saa ya Ali. Hiya jamilatun jidda, hiyo ni nzuri sana. Neno sana, jidda. Hiya jamilatun jidda, sio hiya jamilatun jiddan, hiya jamilatun jidda. Hadhihi saatu Ali, hii ni saa ya Ali. Hiya jamilatun jidda, hiyo ni nzuri sana. Hadhihi saatu Ali, hii ni saa ya Ali. Hiya jamilatun jidda, hiyo ni nzuri sana. Hadhihi mil'aqatun wa hadhihi qidrun. Kuwa makini katika malengo yetu ya darsa. Hadhihi mil'aqatun, hiki ni kijiko. Kijiko hapo kina sifa ya kike, mwisho kuna taa marbuta. Hadhihi mil'aqatun, hiki ni kijiko. Wa hadhihi qidrun, na hiki ni chungu. Kama tulivyosema katika baadhi ya maneno ya Kiarabu kuna maneno ambayo ni muannatha yana sifa ya kike, kuna maneno ambayo ni ya muannath lakini la alamata ta'nitha, la alamata ta'nithi fiha, hakuna alama ya kike katika maneno hayo. Moja katika maneno hayo ni kama hii qidr. Ukisema hadha qidr si sawa, kwa sababu katika matumizi ya lugha ya Kiarabu kwa asilimia nyingi wanalitumia neno hili kwa ishara ya kike, hadhihi qidrun. Pamoja itakuwa hadha qidrun, pia unaweza ukapata uchochoro na njia ya kupitia kwamba ukajitetea, kwa sababu ni muannathu majaz. Lakini matumizi ya Waarabu wenyewe mara nyingi hutumia kwa kulifanya kuwa ni la kike. Wa hadhihi qidrun. Almil'aqatu fil qidri, kijiko kipo ndani ya chungu. Almil'aqatu fil qidri, kijiko kimo ndani ya chungu. Almil'aqatu fil qidri, kijiko kimo ndani ya chungu. Alqidru ni chungu, almil'aqa ni kijiko. Kwa hiyo sio alqadru wala alqudru, ni alqidr, na jamu yake qudur, vyungu. Qudur, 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 vyungu vikiwa vingi au masufuria yakawa mengi. Hadhihi baqaratul fallahi, huyu ni ng'ombe wa mkulima. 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 Hadha anfun wa hadha famun. Hadha anfun wa hadha famun, hii ni pua na hiki ni kinywa. Kwa hivyo vimeashiriwa kwa ismu ishara ya kiume kwa sababu ni viungo ambavyo havina kushare na kiungo kingine, yani kipo kimoja kimoja. Kwa hiyo utaashiria ismu ishara ya kiume, hadha anfun wa hadha famun, kwa sababu hakuna pua mbili kwa mwanadamu, hakuna kinywa vinywa viwili. Lakini vile vile vikuwa viwili viwili utaashiria, kikiwa peke yake utaashiria kwa ismu ishara ya kike kama tulivyozungumza. Mfano hadhihi udhunun, unaona hadhihi udhunun, sio hadha udhunun. Hadhihi udhunun, hili ni sikio. Wa hadhihi ainun, na hili ni jicho. Hadhihi udhunun wa hadhihi ainun, hadhihi udhunun wa hadhihi ainun, hadhihi udhunun wa hadhihi ainun, hili ni sikio na hili ni jicho. Wa hadhihi yadun wa hadhihi rijlun, na huu ni mkono na huu ni mguu.
Wa hadhihi yadun wa hadhihi rijlun, huu ni mkono na huu ni mguu, yadun. Na wengine pia wakati ya shadda yadun pia ni sawa katika lugha ya Kiarabu, lakini iliyotangaa ni bitakhfifi, kwa kuto kuweka shadda. Wa hadhihi yadun wa hadhihi rijlun. Tayib, hii ni maana ya darsa ya sita na yale ambayo tumeyazungumza hapo kabla. Tayib, katika upande wa mazoezi, tunaunganisha darsa. Upande wa mazoezi, tamarin, mazoezi. Iqra, soma, waktub, na andika, kama tulivyozungumza. Iqra, soma, waktub, na andika. Tutasoma ibara zilizokuja hapo chini, nazo ni ibara ama sentensi saba. Moja katika hiyo anasema hadha masjidun wa hadhihi madrasatun. Hadha masjidun wa hadhihi madrasa. Hakukuwekea shakli, shakli utaweka wewe. Na mimi nakusomea baadhi ya sentensi hapa. Hadha masjidun wa hadhihi madrasatun. Man hadhihi? Hadhihi ukhtu Abbasin. Hadha dikun wa hadhihi dajajatun. Hadha ibnu almudiri wa hadhihi bintu almudarrisi. Hadhihi ummu Yasirin. Aina qidru llahmi? Hiya fi thallajati. Hadha babun wa hadhihi nafidhatun. Hadha masjidun wa hadhihi madrasatun. Man hadhihi? Hadhihi ukhtu Abbasin. Hadha dikun wa hadhihi dajajatun. Hadha ibnu almudiri wa hadhihi bintu almudarrisi. Hadhihi ummu Yasirin. Aina qidru llahmi? Kipo wapi chungu cha nyama? Kipo wapi sufuria ya nyama? Hiya fi thalaja, hiyo sufuria ipo ndani ya friji. Athalaja ni friji. Hadha babun wa hadhihi nafidhatun, huu ni mlango na hili ni dirisha. Hadha babun wa hadhihi nafidhatun, huu ni mlango na hili ni dirisha. Nafidha, dirisha, limeitwa nafidha liannaha tanfudhu madha? Tanfudhu alhawaa, kwa sababu linapenyeza hewa, inakuta nafidha. Mbele yako katika zoezi namba 2 kuna tamarin, pia kuna mazoezi ya picha. Kwa hiyo picha hizo utauliza swali na kujibu. Unauliza swali, kuna picha nyingi ambazo tayari umeshazisoma jina yake na uzielezee, uzifanyie taabir. Anakueleza na kukuuliza ma hadha, nini hiki? Akakokea kalamu chini hapo, jawabu lake hadha qalamun. Wa ma hadhihi, na nini hiki? Kwa hiyo kama kuna picha ambayo ina sifa ya kiume na kuna picha ina sifa ya kike, kwa hiyo utaunganisha majibu kwa kusema hadha qalamun wa hadhihi mil'aqatun. Hadha qalamun wa hadhihi mil'aqatun. Unapo kuna kalamu kadhalika kuna kijiko. Kwa hiyo ma hadha wa ma hadhihi, utasema hadha qalamun wa hadhihi mil'aqatun. Hadha qalamun wa hadhihi mil'aqatun. Kwa hiyo utaenda hivyo hivyo mpaka chini. Kila ambacho kinaashiriwa kwa ishara ya kike utaita ishara ya kike, na kile ambacho kinaashiriwa ishara ya kiume utaashiria kwa ishara za kiume. Huu ni mfano tu ambao umesawiriwa. Kuna picha hapo nyingi, picha ya msikiti, picha ya baiskeli, picha ya saa, picha ya kitabu, picha za kanzu, picha ya miguu, picha ya chungu, picha ya mkono, picha ya pasi, picha ya funguo, picha ya nyumba, na picha ya nyota, picha ya kiti, picha ya mlango. Almuhimu kwamba vitu vyote hivi ushavisoma vinavyoashiriwa kwa ismu ishara ya kike na vinavyoashiriwa ismu ishara ya kiume. Kwa hiyo ni kujibu maswali kama alivyokuuliza ma hadha wa ma hadhihi, nini hiki na nini hiki. Mfano nikakwambia kwamba hadha qalamun wa hadhihi mil'aqa, hii ni kalamu na hiki ni kijiko. Au hadha baitun wa hadhihi saa, hii ni nyumba na hii ni saa, na kuendelea. Atamrinu thalith, tamrin namba 3, iqra almithala, soma mfano, wakawin jumalan ala ghirarihi, na tunga, tengeneza sentensi juu ya njia ile ile ambayo imepita kwenye mfano aliyokupa. Iqra almithala, soma mfano, wakawin, na tunga, jumalan, sentensi, ala ghirarihi, juu ya njia ile ile, yani kuafikiana kwake na kunasibiana kwake na ule mfano ambao umepewa. Kwa mfano, lakini kumbuka tu hapa upo namna ya kuweza kulifanyia ta'anith alism, kulifanyia ta'anith alism, kulitia uke jina. Anakupa mfano Muhammadun talibun, Muhammadun talibun, Muhammad ni mwanafunzi. Talib ili iwe mwanafunzi wa kike, maana hapa talib ni mwanafunzi wa kiume. Ili awe ni mwanafunzi wa kike utasema Aminatu talibatun, Aminatu talibatun. Mfano namba 2, Hamidun tabibun, Hamidun tabibun, Hamid daktari wa kiume. Sasa sema Fatima ni daktari wa kike, Fatimatu, utasema tabibatun.
Tuanithu lisma bi wad'i ta'i ta'nithi almarbuta, kwa kuweka mwisho ta ta'nithi marbuta. Jina nalitia uume uke kwa kuweka ta marbuta mwisho wake. Huwa muslimun, yeye ni Muislamu. Wewe mwanaume wewe ni Muislamu. Hiya, wewe mwanamke muslimatun, Muislamu wa kike. Albabu mughlaqun, mlango ni wenye kufungwa. Tunasema anafidhatu, window, dirisha. Mughlaqun, si hivyo. Mughlaqun, si hivyo. Tunasema mughlaqatun. Kabla ya ta marbuta unaweka fataha pale. Mughlaqatun. Kabla ya ta marbuta ulileta mwishoni, kabla yake hapo unaweka fatha. Mughlaqun, mughlaqatun. Almindilu wasikhun, leso ni chafu, hanjifu ni chafu. Utasema alyadu, alyadu wasikhatun. Usije ukasema almindilu wasikhun alafu almindilu wasikhatun, la, vitakuwa vinakosana. Lazima kile kinachokuja baada ya lile jina la kwanza nacho kiendane na jina la kwanza. Yani jina la kwanza liwe la kike, la pili pia liwe la kike. Kwa hiyo wanasema kuna kitu kinachoitwa hapa almubtada'u, jina la kwanza lenye kuanza, na kuna alkhabar, jina la pili lenye kufuatiwa, lenye kutoa maelezo ya jina la kwanza. Inaitwa almubtada'u wal khabar. Mubtada na maelezo yake na sifa yake. Khabar ndio inaelezea hiyo mubtada ikoje. Kwa hiyo mubtada ikiwa ni jina la kiume, basi khabar yale maelezo pia itachukuliwa jina lilokuwa la kiume. Mubtada jina lililoanza mwanzo likiwa ni la kike, basi na yale maelezo ya jina hilo itakuwa ni jina la kike, sifa ya kike. Kwa mfano kama hapo almindil wasikhun, hanjifu ni chafu. Neno almindil ni mudhakkar, kwa hiyo wasikhun pia itakuwa nayo ni mudhakkar. Lakini alyad, yad ni mkono, kwa maana tumeshasema kiungo hiki katika viungo vya mwanadamu navyo ni viwili viwili, kwa hiyo itaashiriwa kwa kike. Alyadu utasema wasikhatun. Ashayu harun, ashar, na usivute hapa katika wasikhun, ukasema wasikhun, wasikhun, wasikhatun. Ashayu harun, chai ni ya moto. Ashayu harun, chai ni ya moto. Alqahawatu sema haratun, utaweka ta marbuta mwisho, lakini kabla ya ta utaweka fatha. Haratun, kahawa ni ya moto. Almasjidu baidun, msikiti uko mbali. Almadrasatu utasema baidatun, madrasa iko mbali. Atalibu maridhun, mwanafunzi ni mgonjwa. Atalibatu maridatun, mwanafunzi wa kike ni mgonjwa. Alhiswanu sari'un, farasi ni mwenye kukimbia, farasi mwenye kwenda mbio. Utasema asayaratu sari'atun, unaweka taa pale, gari lenye kwenda mbio. Alqamaru jamilun, qamar nzuri, mwezi ni mzuri. Ashamsu jamilatun, jua ni zuri. Kwa hiyo ashamsu ni muannath majaz, kama vile qidrun inaitwa muannathu majaz, kama vile ardhun, hadhihi ardhun, tilka shamsun, hadhihi yadun, na kuendelea. Zinaitwa hizi ni muannath majaz. Ashams tali'atun, ashamsu jamilatun. Alabu jalisun, baba ni mwenye kukaa. Alummu jalisatu, hii muannathun haqiqi, hata kama hakuna mwisho ta marbuta kwenye al-ummu, lakini ni mwanamke mama, aweze kuwa ni mwanamume. Kwa hiyo hakuna ta marbuta kuonyesha hii ni alama, ni jina la kike, lakini tayari lenyewe lishakuwa ni muhaqqaq, linahakikishwa kwamba ni jina la kike. Alhaqiqi, almuannath alhaqiqi, al-ummu jalisatun. Sahihi aljumala alatiyata, sahihisha mipandano ya maneno ifuatayo. Kama imekaa sawa sawa isahihishe, kama haiko sawa isahihishe. Kwa hiyo haqibatu man hadha, utarekebisha wewe itakavyokaa. Haqibatu man hadha ni sawa, ni mkoba wa nani huu? Sentensi hii hapa iko sawa. Usije ukasema ah, hapana, kwa sababu haqibatu ni muannathi. Hapana, haqibatu man hadha ni mkoba wa nani huu? Afwan, hadha hapa ilipo itakuwa si sawa, kwa sababu kinachoashiriwa ni haqiba. Haqiba ndio almusharu ilayhi, ndio kenye kuashiriwa. Kwa hiyo ni lazima ismu ishara yake iwe ni ya kike. Kwa hiyo tunasema haqibatu man hadhihi, ni mkoba wa nani huu mkoba. Kwa hiyo sawa sawa ni kusema haqibatu man hadhihi, sio hadha, kwa sababu hadha ni ismu ishara lilmudhakkar, na huku ukiangalia haqiba ni musharu ilayhi ambaye ni muannath. Kwa hiyo si sawa kusema haqibatu man hadha, sawa sawa ni haqibatu man hadhihi. Kadhalika alghurfatu maftuh, alghurfatu ni mubtada ambayo ina sifa ya kike, lakini maftuh ndio habari yake ambayo haina sifa ya kike. Kwa hiyo inatakiwa iwe na sifa ya kike. Alghurfatu maftuhatun, chumba ni chenye kuwa kufunguliwa. Hadha sayaratu tabibi, hapa pia kuna makosa, si sawa, kwa sababu ismu ishara ni ya kiume, lakini musharu ilaihi ni jina la kike. Kwa hiyo na sawa sawa ni kusema hadhihi sayaratu tabibi, hili ni gari la daktari. Hadhihi miftahu sayarati, hii ni funguo ya gari, si sawa.
Kwa sababu almusharu ilayhi ni miftah na ni muannath, ni mudhakkar. Kwa hiyo ni lazima ije hadha miftahu sayarati, huu ni ufunguo wa gari. Kwa hiyo sentensi hizi nne sawa sawa, ya kwanza ni kusema haqibatu man hadhihi, ya pili ni kusema alghurfatu maftuhatun, ya tatu ni kusema hadhihi sayaratu tabibi, na ya nne kusema hadha miftahu sayarati. Na sentensi ya tano anauliza kwa kusema aina sayara, lipo wapi gari? Anasema huwa fi shari'. Si sawa, kwa sababu ni asayara, dhamiri yake itakuwa ni kike na itakuwa ni hiya, pronoun yake itakuwa ni hiya. Kwa hiyo aina sayaratu hiya fi shari'i, hiyo gari iko barabarani. Aina sayara, ipo wapi gari? Hiya fi shari', hiya fi shari', iko barabarani. Zoezi la mwisho, zoezi la tano na la mwisho, anasema iqra waktub ma'a dhabti awakhir alkalimat, soma na andika pamoja na kuidhibiti misho ya maneno. Hadha li, sentensi ya kwanza, hadha li Muhammadin wa dhalika li Hamidin. Liman hadhihi, utasema hadhihi li Yasirin. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah, lillahi, lillahi, sio lillaha, lillahu, hapana, lillahi almashriqu walmaghribu, Allah ana mashariki na magharibi. Alkalimatu aljadida, maneno mapya katika vocabulary zetu tulizozichukua ni hizi zifuatazo. Alkalimatu aljadida, maneno mapya, misamiati mipya. Almikiwa tumesema ni pasi. Adarajatu baiskeli. Almilaqatu kijiko. Alqidru chungu. Albaqaratu ng'ombe. Alfalla ng'ombe jike. Alfallahu mkulima. Alanfu pua. Alfamu kinywa, sio mdomo, kinywa. Aludhunu sikio. Alyadu mkono. Arrijlu mguu. Ashayu chai. Alummu mama. Athalajatu friji. Alqahwatu kahawa. Sari'un chenye kwenda mbio, chenye kuharakisha. Annafidhatu dirisha. Jidda maana yake sana. Nadhani utakuwa umenipata. Barakallahu fik wa ahsanallahu ilaik wa jazakallahu khairal jazaa.